Karibu katika dakika 5 za nguvu, habari za michezo na burudani. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii hapa ambayo inakupa update za michezo kuhusiana na kila ambacho kinatokea kila siku na kinacho happen. Sasa sisi wakati wetu ni kukuhakikisha tu kwamba tunakupandishia na tunakusogezea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuhappen na kutrend sana katika 255 hapa nchini Tanzania. Habari za michezo hakika utazipata hapa katika channel yako pendwa ya Muga News habari, ambapo utapata kila update za michezo ambazo zina happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu kwamba tunakusogezea hapo hapo ulipo. E bwana, sasa kitu ambacho wanakifanya leo Da Young African kama toka zamani tulikuwa walikuwa wanasema hawa jamaa tarehe na siku kama ya leo watakuwa na jambo lao. Sasa jambo lao limekamilika kwa kutangaza jezi ambazo watakuwa watazitumia msimu huu wa 2021-22, ambapo wametangaza jezi tofauti tofauti na zinaonekana kwa uzuri sana. Nikasema nisikae nayo hii ili wa kwanza kabisa kupata updates na matukio yote ya michezo. Hakikisha tu kwamba unakuwa karibu kabisa na Muga Sports News ambapo utapata kila habari za michezo. Sasa kitu cha kushangaza kabisa na kitu ambacho kinawaumiza vichwa mashabiki na wafuatiliaji wa klabu ya Simba kwamba aliyekuwa msemaji wao sasa kahamia Young African na anakiwasha kinoma noma, na kikubwa zaidi kwamba ndio amepewa jukumu la kutambulisha jezi na kuelezea jezi moja baada ya nyingine. Video kama zinavyopita hapo ili uweze kujua ni nini ambacho kina happen katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Haya ndo mambo ambayo Muga Sports News tunaamua kukuhakikishia kwamba haupitwi na kitu chochote ambacho kina happen na kutrend sana katika habari za michezo na burudani. Tukiwa live kutoka hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, tumeamua tukupandishie hii hapa video ili uweze kuona nini ambacho kina happen na ambacho kinajiri kutoka hapa katika ukumbi wa mkutano wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Haya ndo mambo ambayo klabu ya Yanga imeamua kufanya siku kama ya leo kutambulisha jezi ambazo watazitumia katika msimu mzima wa 2021-22, ambapo wakiwa na msemaji wao mpya Haji Sunday Manara ambaye yeye ndo amepewa jukumu hilo la kutangaza jezi ambazo zinaonekana kwa uzuri kabisa, jezi ambazo ni jezi ya kuna jezi ya njano, kuna jezi nyeusi, kuna jezi ya kijani na nyingine nyingi ambazo wamezitambulisha. Itakuwepo jezi ambayo wataitumia katika msimu katika Premier League, yani katika Vodacom Premier League kuna jezi ambayo wataitumia katika michezo za kimataifa na kuna jezi ambazo watazitumia katika mechi za Azam Federation na kuna jezi ambazo watazitumia katika mechi zingine nyingi ambazo zitakuwa tofauti na Premier League. Kwa hiki hapa ndo kitu ambacho kimehappen leo na katika vilabu ambavyo vinashiriki Vodacom Premier League, Yanga ndo imekuwa timu ya kwanza kutambulisha jezi zao mpya ambazo watashiriki nazo, ambazo watakuwa nazo katika msimu mzima hivi leo. Sasa mambo yamekuwa mengi sana katika kipande cha Dar es Salaam, katika kipande cha ukumbi wa mikutano wa Mlimani City. Hapo ndo hilo jambo lao leo wanaenda kulikamilisha. Mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa mengi katika mitandao ya kijamii pia. Kuna baadhi ya comment ambazo zinatembea na mimi nikasema bora ni kuchapia hata comment mbili tatu, ili kwa wewe ambaye unafuatilia Muga News Sports uweze kuelewa kwamba sisi pia tunakupata kwa uzuri kabisa. Huyu hapa anaitwa Madi, anatokea Bupandwa, Sengerema, Mwanza. Hii hapa okay, huyu anasema tunawafuatilia kwa ukaribu kabisa na mnaendelea kutupa habari zenye uhakika. Okay, tukachana na huyu hapa anasema hongereni sana, media nzuri kwa habari na update za michezo. Huyu hapa anasema hongera sana kwa kutupa matukio ambayo yanaendelea kutokea hapo Mlimani City kwenye ukumbi wa mikutano. Hizi hapa tu ni baadhi ya comment. Comment zipo nyingi sana. Kwa wewe sasa ambaye pia unataka kudondosha comment yako, angalia kwenye Search section hapo unadondosha comment yako, alafu sisi kwenye updates zijazo tutakuja kupita nayo ili kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu unakuwa nasi. Kwa sasa wewe ambaye huja subscribe, sasa hivi ni wakati wako sasa kwa kuhakikisha una subscribe katika channel yetu katika maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ambayo itajitokeza pembeni hapo ili kujihakikishia notification pale tunapokuwa tunakudondoshea updates za town kama hizi hapa. Eh bwana, bye bye.